Mamangu, nisamehe kwa hichi ambacho nataka kukifanya. Ni kweli nakupenda mamangu, lakini natamani maisha mazuri kama haya. Natamani pesa, natamani kuwa mtu maarufu, natamani kuendesha magari mazuri. Utanisamehe tu mamangu, lazima nikutoe kafara ili niendelee kumiliki hizi mali. Samehe mama.
Mwanangu unaniua wewe, ndo kila kitu kwangu. Yaani mwanangu unaniua ni
Mama! Ndoto gani hii jamani? Hivi ni kweli nataka ni mama mamangu kisa hiki chungu? Hapana. Yupo huko mamangu jamani. Mama, mama, mama. Vipi, mbona umelala?
Sijisikii vizuri wala sijielewielewi, sijui najisikiaje.
Mama, shida nini? Hebu amka kwanza. Amka mama. Mama, shida nini?
Mwili wangu hauko sawa, nauona sijui ukoje ukoje, sijui wala sielewi ukoje ukoje mwili wangu.
Mama sikia, we lala hapo, lala. Nakuja sasa hivi sawa mama?
Ah.
Nakuja. Yaani mizimu ya hiki chungu. Kuna ndoto ambayo nimeiota kuhusu mama yangu inanichanganya. Sielewi kabisa kwa sababu mimi mama yangu ndo kila kitu kwenye haya maisha. Mama yangu mimi ndo ananifanya nifanye yote ambayo haiwezekani kufanya nafanya. Lakini kuna ndoto pekee ambayo nimeiona hiyo inanitisha. Naombeni mnifafanulie. Ndoto hii inaonekana kwamba namuua mama yangu, ikimaanisha kwamba namtoa kafara mama yangu. Na mimi hichi kitu siwezi kuridhia hata siku moja, kwa sababu mimi nafanya hizi mali nahangaikia ni kwa sababu ya mimi na mama yangu tu. Sasa kama namtoa mama yangu sioni faida yoyote. Basi naombeni mniambie mizimu ya hiki chungu. Je, ni kweli natakiwa kumtoa mama yangu kafara au hiyo ndoto ilikuwa inamaanisha nini?
Hiyo ndoto ni ya ukweli na sisi ndiyo tuliokuotesha hiyo ndoto. Tumewahi kukuotesha ili uwe tayari kwa kafara inayofuata. Huu ni wakati wa kuimarisha utajiri wako, na kafara tunayohitaji sisi kwa sasa ni kafara ya mama yako mzazi, ndiyo itakidhi kukufanikisha uendelee kuwa tajiri zaidi ya hapo.
Hapana, haiwezekani. Kumtoa mama yangu kafara haiwezekani hata siku moja. Chungu, mizimu msinifanyie hivi. Kwa mama yangu.
Umeanza lini kutupinga sisi? Haukumbuki ulikotoka? Sasa ni lazima ufanye kile tunachokitaka sisi, na hiyo ni amri.
Hapana, chungu, nakuheshimu sana, naheshimu na hii mizimu yenu, lakini kwa mama yangu hapana. Siwezi. Yaani kwa mama yangu ni bora hata niwe maskini tena, ila kumtoa mama yangu siwezi. Naombeni kabisa, siwezi kumtoa mama yangu mimi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Naombeni tu mnisikilize. Mizimu ya kichungu nisaidieni.
Safi sana binti, naona sasa umeanza kuwa na jeuri ya pesa kidogo tuliyokupatia na kusahau makubaliano yetu yote. Sasa ngoja tukurudishe kwenye maisha yako ya nyuma uliyoyapitia ili ujue nini maana hiki chungu.
Naombeni, naombeni msimfanye mama yangu chochote. Msimfanye mama yangu chochote jamani.